Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha polepole. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunarudisha kibali, tunarudisha nyota, tunarudisha vyote vilivyoibiwa. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu. Omba msamaha, omba msamaha kwa Mungu. Omba msamaha leo, kibali yako lazima irudi, nyota yako lazima irudi. Amekuzuia miaka mingi, lazima irudi. Biblia inasema ile mizigo mizito itatolewa mabegani mwako na ile nira italegezwa kwa mafuta. Leo lazima tutoe hizo mizigo za magonjwa, anza kujitakasa. Tutoe mizigo za ufukara, anza kujitakasa. Kuibiwa nyota kupo, anza kujitakasa. Leo tunarudisha nyota yako. Vifungo vya akili vitavunjika vipande vipande, vifungo vya nafsi vunjika vipande vipande, vifungo vya roho pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa. Ukijitakasa unaomba msamaha kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba msamaha. Kama una mchumba unamuomba msamaha kwa ajili, unaomba msamaha kwa ajili yake. Kama una mtoto unaomba msamaha kwa ajili yake. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Imeandikwa Jehova utatuosha Baba kwa hisopo na sitakuwa weupe kama theluji. Imeandikwa tuje tusemezane nawe, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, basi Baba utazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Imeandikwa Jehova Baba, kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Tunaomba msamaha Jehova, maana wewe ni mwaminifu na haki. Kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utaweza kutusamea na kutusafisha na udhalimu wetu. Tunaomba msamaha, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Unaanza kujiintroduce sasa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpako mafuta wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana. Kwa damu mwanakondoo. Anza kujitambulisha sasa kwenye ulimwengu roho. Wachawi lazima wajue mwana wa Mungu anaomba sasa. Wachawi wajue, lazima wajue aliyetia mafuta mabichi anaomba sasa. Biblia inasema nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimemtia mafuta mabichi, wana ovu watamwonea, nitawaponda mbele zake kwa damu mwanakondoo. Anza sasa, anza kujiintroduce kama mwana wa Mungu. Naomba msamaha kwa niaba ya familia yangu, naomba msamaha kwa ajili ya mke wangu na familia yake, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utaweza kutusamea na kutusafisha na udhalimu wetu. Anza sasa kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka. Sema, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, nimeumbwa kwa mfano wake, ili nije nitawale anga, nitawale nchi na nitawale bahari. Na ikamata kama mtawala wa Bwana, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari na mashimo yake kwa mikono ya chuma. Anza kuikamata, maana wewe unafaa utawale kwenye anga, unafaa utawale kwenye nchi na kwenye bahari. Kwa damu ya Yesu anza kuzikamata, anza kuzikamata. Kuna wafalme nafaa tuwafunge kwenye anga, tuwafunge, tuwafunge sasa. Anza kuzikamata, sema nakamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata bahari kwa mikono ya chuma, naikamata nchi na mashimo yake kwa mikono ya chuma. Wafalme wote wanaofanya kazi kwenye anga na wafunga, wakuu wote wanafanya kazi kwenye bahari na wafunga, waganga, wachawi, washirikina, roho zote ambazo zinatoka kuzimu unazifunga. Unaanza kuomba, unaanza kuomba sasa. Sema nakusanya kila roho inayotoka kuzimu ambayo inanisumbua mimi, naikusanya roho ya mababu, nazikusanya, nazifunga. Kila roho ambayo inatoka kwenye mashimo ya uharibifu nazikamata, nazifunga. Waganga, madevoloshipa ambao wametumika kuiba nyota yangu, wametumika kuzuia kibali changu, na washambulia, na wakamata, na wafunga. Anza kuwakamata kwenye anga ukiwafunga, kwenye bahari unawakamata, unawafunga. Kuna watu wanatoa kafara kwenye bahari, kuna watu wanatoa kafara kwenye nchi, kuna watu wanatoa udi na ubani kwenye anga. Unaanza kuwakamata, unawafunga, unawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Waganga wa ukoo, mkuu wa ukoo unamfunga. Anza kuwafunga sasa, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema chochote ambacho utakufunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Biblia inasema wafalme wao utawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao utawafunga kwa minyororo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga. Ukiwafunga hakuna wa kuwafungua. Anza kuwafunga ndoa zote za giza, wakuu wa giza, anza kuwafunga. Aliyekuja kufungisha ndoa ya giza, mkamate, mshambulie, funga yeye kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, wafunge matita matita, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, wafunge mizimu ya familia. Sema naikamata, naifunga. Tazama, leo ndio ile siku ambayo adui yako ameletwa chini ya miguu yako, utamtenda kama unavyotaka wewe, kama vile Adoni Bezeki alivyokatwa miguu. Na sisi tunataka tuwakate vidole vyao, nataka tuwashambulie kwa moto, umewafunga. Nataka tuwatundike kama vile Hama na Haman Mwagagi alivyotundikwa, nataka tumtundike. Alijenga msalaba mkubwa amtundike Mordekai, lakini akatundikwa yeye na watoto wake. Nataka tuwatundike sasa, anza kuwatundika kwa damu mwanakondoo uliowakusanya wote, anza kuwafyeka, waponde, watundike ukitaka, wasagesage ukitaka, maana jua la haki limezuka juu ya maisha yako. Unawakanyaga kanyaga waovu, wanakuwa kama mavumbi. Sema nawashambulia kwa moto, na teta nao, nawashambulia kwa moto, napigana nao, nawashambulia kwa moto, maana neno la Mungu li hai, ni likali kuliko panga ukatako hili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Na vaa mamlaka, maana neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwashambulia kwa moto. Sema na wafyeka, na wapasua vipande vipande, na wavunja, na waharibu, na waponda ponda, na wasaga saga kwa meno ya chuma, maana imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja vilima, nitafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Anza kuwaponda ponda, anza kuwafyeka. Sema imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia moto, na achilia radi, na saga saga wafalme wa giza, na saga saga wachawi wa ukoo, na wafyekelea mbali, na wapasua vipande vipande. Anza kuwafyeka, pasua, anza kuwafyeka kwa damu na kondoo. Biblia inasema hakuna wezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Tumewashambulia, tumewafunga, tunawaponda, tunawafyeka. Kizuizi cha maisha yako, funda, ponda, vunja, haribu, ponda kwa damu na kondoo, haribu sasa. Endelea kufyeka, endelea kuvunja vipande vipande, endelea kuwapasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Jehova, tunayaweza yote katika yule atupendaye. Imeandikwa sisi ni washindi katika yule atupendaye, tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Tunavaa mamlaka kama wana wa Mungu, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana sisi ni watu ulioitwa kwa zamu lako, na imeandikwa ikiwa watu wako ulioita kwa jina lako wakiungama na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, utawasamea na kuponya na nchi yao. Tunavaa mamlaka kama wana wa Mungu, tunawashambulia wakuu wa anga, tunawafunga. Aliyekuja kusumbua maisha yangu tunawashambulia, tunawafunga kwa damu na kondoo. Wenye nguvu wote wanaonisumbua mimi ama mke wangu na familia yake, tunawakamata, tunawafunga. Wakuu wote waliomkamata Idris na washambulia kwa moto, na wafunga. Waliomkamata Imelda, waliomkamata Carol, na washambulia, na wafunga kwa minyororo, na wafunga. Aliyekuja kushika maisha ya Keri na kushambulia, aliyekuja kushika maisha ya Lisa na kushambulia, na kufunga matita matita, na kufunga, na achia moto wa damu ya mwanakondoo. Waganga wa familia, wakuu wa anga, wakuu wa maeneo, wakuu wanaolinda afya, wakuu wote wanaoshika mifumo ya familia na kuvunja na kuharibu, na achia moto. Imeandikwa kila anayeshindana na Bwana atapondopondwa kwa damu na kondoo, na waponda na wasagasaga na watafuna kwa meno ya chuma, na wafyeka na wafyeka, vunja vipande vipande, na toa silaha za Bwana za vita, na vaa silaha za Bwana za vita, na washambulia kwenye anga, na wafunga matita matita, pasuka vipande vipande, vunjika vunjika kwa damu na kondoo. Imeandikwa Bwana akaachilia upepo mkuu hata kukawa tufani, mpaka melikebu ikakaribia kuvunjika, nami naachilia upepo na waangushia tufani ya damu mwana-kondoo. Pasuka aliyekuja kuiba nyota, vunjika vipande vipande. Wafalme wa anga, wafalme wa bahari, na washambulia kwa damu na kondoo na fyeka. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Enyi wafalme wa iba nyota, vunjika vipande vipande. Wafalme wa familia, wakuu wa ukoo, na kufyeka na kupasulia mbali na kuvunja vipande vipande na kushambulia na kushambulia kwa damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo, na wasagasaga na watafuna kwa meno ya chuma na wakanyaga kanyaga, maana imeandikwa niko na ukali kama wa simba jike, imeandikwa niko na nguvu kama ya nyati kwa damu na kondoo, imeandikwa nimepakwa mafuta mabichi, imeandikwa kikombe changu kimefurika na baraka, lakini yupo adui azuiaye na mshambulia, anayezuia maisha yangu na kushambulia na kufyeka kwa damu na kondoo. Ewe mfanyabiashara wa mili na roho za watu, na kuvunja vipande vipande kila roho inayotoka kuzimu, na ivunja na ipasua. Unasema katika jina la Yesu Kristo, na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Enyi silaha za magonjwa, enyi silaha za roho za giza, na wafyeka, ponda vipande vipande, vunjika kwa damu na kondoo. Anza kuzifyeka sasa, anza kuzipasua, anza kuziponda ponda kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai.
Endelea kuzisaga, endelea kuzivunja, endelea kuzipasua pasua, endelea kuzifyeka fyeka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Unawakusanya, sema nawakusanya kwenye anga, nawakusanya kwenye bahari, nawakusanya wafalme wa giza, babu wa kitambo, na kukusanya na kufunga na kufyeka na kuponda na kusagasaga na kufyekelea mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua pasua, anza kuwavunja vunja, anza kuwasaga saga kwa meno ya chuma. Vunjika vunjika, pasuka pasuka. Imeandikwa, umeanguka Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi. Sema na kudondosha, ewe mfalme mwiba nyota, na kudondosha, ewe mfalme mleta magonjwa, na kudondosha, ewe mfalme uliokuja kunifungisha ndoa, na kufyeka na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Waganga wanaotuma magonjwa juu yangu na kuvunja na kuharibu kwa damu na kondoo. Nataka tuvunje madhabahu yao. Tumesema ukitaja madhabahu unayataja madhabahu, unawataja, unataja kafara ya madhabahu, unataja makuhani wa madhabahu, unaanza kuwataja na mikataba ya madhabahu. Nataka tuziharibu, ila kwa sasa nataka tuvunje madhabahu za wafalme, tupasue pasue. Biblia inasema nenda ukabomoe mahali pao pa kuabudia, nenda ukakata miti zao za Ashera. Nataka tuvunje madhabahu zao zote, tuzipasue pasue kama vile Gideoni alivyovunja madhabahu za babake, na sisi tunataka tuzivunje, tuziteketeze kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu za wafalme wa giza, madhabahu zote za kuzimu iliyomshika mimi, ikamshika mke wangu na familia yake, kwa damu ya mwana-kondoo nazivunja, nazipasua, nazifyeka fyeka, naziponda ponda kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, vunja mali pao pa kuabudia na kusagasaga na kuangamiza na vunja vipande vipande. Enyi madhabahu za kuzimu, pasuka vipande vipande. Madhabahu ya kuiba nyota, vunjika vipande vipande, vunjika kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja sasa, endelea kuvunja madhabahu zao, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua vipande vipande, teketeza, achia moto kwenye ulimwengu roho, achia radi kwenye ulimwengu roho, vunja madhabahu za wachawi, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua, vunjika vipande vipande, pasua, sema na ponda ponda. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Achia nyundo ya damu ya mwana-kondoo. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita, kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa. Sema navaa silaha kama rungu la kama silaha za Bwana za vita, na ponda ponda kila madhabahu, na vunja vunja. Imeandikwa kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Anza kuzivunja, anza kuzipasua hizo madhabahu, zisagesage, ziangamize kwa damu na kondoo. Imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mikaeli na malaika zake akamshinda yule joka na malaika zake, hata nafasi yao haikuonekana. Vunja hiyo madhabahu isionekane tena kwenye maisha yako, pasua vipande vipande, haribu, ponda madhabahu yote ambayo imemshika Kiri na zivunja vipande vipande. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya Lisa, iliyotengenezwa juu ya Biliba, nazishambulia, nazifyeka, nazipasua, naziangamiza, nazisagasaga. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, nazivunja, naziharibu, naziponda ponda kwa damu na kondoo. Kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana naliruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nalishinda majeshi. Ilikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathan, naam, yule nyoka kupinduka pinduka, yani kumwangamiza na muangamiza, na madhabahu yake na yavunja. Kila roho inayotoka kwenye madhabahu ya giza vunjika vipande vipande. Roho ya magonjwa pasuka vipande vipande. Roho ya kuiba kibali na kufyekelea mbali na kupasua vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka maana tumekusanyika kwa jina lako, navaa mamlaka maana imeandikwa tukusanyika kwa jina lako, basi Baba wewe yu pamoja nasi. Imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Nasi tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wetu, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa juu yetu, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, na fyeka kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Mela, na pasua kila madhabahu juu ya Konsolata, na fyeka kila madhabahu juu ya Kiri, na ziangamiza, na zisagasaga, na ziponda ponda kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila anayefanya chuki juu yetu ataibika na kutayarika, anayeshindana na sisi atakuwa sio kitu cha. Na geuza ile madhabahu yanakuwa kama mavumbi ya baharini, na yageuza na yasagasaga. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, na Funa nikiwasaga na waponda, vunjika vipande vipande, pasuka madhabahu zote za waganga, madhabahu zote za wafalme wa giza, madhabahu za vizazi vya nne nazifyeka kwa damu na kondoo. Madhabahu zinaleta magonjwa, vunjika vipande vipande. Madhabahu juu ya Blessed, pasuka vipande. Juu ya Emi na fyeka na fyeka, na achilia moto, moto damu na kondoo, na achilia moto, moto na radi ya damu na kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo la uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuvunje mikataba sasa, tuvunje mikataba zao kwa damu mwanakondoo. Nataka tufyeke mikataba yao. Unasema imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, sema neno nalo litageuzwa. Na vaa mamlaka tena kwa damu mwanakondoo. Maneno yote na mikataba yote iliyofanyika kwenye madhabahu ya giza naivunja, nabatilisha kila maneno, nageuza kila maneno, na yapasua pasua mikataba nisiolewe, mikataba niwe fukara, mikataba niwe wa magonjwa, navunja na haribu na ponda vipande vipande kwa damu na kondoo. Mikataba ya kuibiwa kibali na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali, pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande, maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Na geuza kila mikataba iliyofanywa juu yangu, na pasua kila matambiko, na vunja na haribu kwa damu na kondoo. In Jesus name, anza kuvunja mikataba yao, pasua mikataba yao, angamiza mikataba yao. Mikataba juu ya Keri vunjika, mikataba juu ya Helen pasuka, mikataba juu ya Wanjiku vunjika, mikataba hiyo iliyokuja kuiba nyota vunjika, mikataba juu ya Mwakio na shambulia kila mikataba. Laana zote za kutoka upande wa baba nazifyeka, laana za upande wa mama nazipasua pasua, laana za wachumba wa kitambo nazifyeka, laana za upande wa kina bibi nazivunja, laana zote za upande wa kina mama nazifyeka, laana za upande wa kina bwana nazivunja vipande vipande, laana zilizotoka kwenye kanisa nazifyeka, vunja kila mikataba, pasua pasua, vunja, haribu, ponda vipande vipande, vunja vunja. Sema naachilia moto, naachilia radi, naachilia umeme wa damu na kondoo, naachilia moto kama vile Yesu alivyoachilia moto, kama vile Mungu alivyoachilia moto ikawalamba makuhani 250. Nami naachilia moto, naamuru kuanzia leo, yoyote aliyoniwekea mikataba apasuke na mikataba yake. Naamuru kuanzia leo, aliyetengeneza agreement za kuzimu juu yangu avunjike na agreement zake, na vunja vunja kwa damu na kondoo. Ole wanawake washonao hirizi na kuvaa viremba vyenye kina kwenye vichwa vyao kwa damu na kondoo, wakiwinda roho za watu. Je, watawinda roho za watu wa Mungu waweze kuhifadhi roho zao? Na fyeka aliyekuja kuwinda maisha yangu, pasuka vipande vipande na mikataba yao, na vunja kila mikataba ya kuzimu, na pasua kila mikataba juu ya ndoa yangu, na vunja kila mikataba juu ya maisha yangu, na pasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Vunja, haribu. Imeandikwa usiache mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa tena, aliye mchawi mwanamke au mwanamume lazima uliwe, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Ameweka mikataba juu ya maisha yako, utakufa kwa umaskini. Ameweka mikataba juu ya maisha yako, utakufa kwa magonjwa. Ameweka mikataba, hautapata mchumba. Ameweka mikataba, hautakuwa tajiri. Vunja hiyo mikataba, pasua vipande vipande, maana imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Katika jina la Yesu Kristo, lazima kuwe na uhuru juu ya maisha yako, maana tumesulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, na maisha tunaishi kwa imani kupitia Yesu Kristo. Kwa damu na kondoo tunavunja kwa imani, tunapasua katika jina. Sema nang'oa kila mikataba iliyotengenezwa juu yangu, nang'oa kwa damu na kondoo mikataba yote ya kuzimu, vunjika vipande vipande, mikataba inayoleta pattern ya familia, na fyeka kila mikataba, vunja, haribu, ponda vipande vipande mikataba hiyo ya kuzimu, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kukosa kazi, mikataba ya ufukara, mikataba ya vifungo vya mwili, mikataba ya vifungo vya nafsi, mikataba ya vifungo vya roho, na vivunja na vipasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi ni watu tuliopendelewa na Bwana, sisi ndio masio Bwana, sisi ndio wapakwa mafuta wa Bwana. Imeandikwa umetupaka mafuta mabichi, imeandikwa umetupatia pembe za chuma, na ndivyo maisha yetu ilivyo. Tunavunja, tunaharibu kila mikataba juu ya zawadi, na vunja vipande vipande mikataba juu ya heli, na pasua mikataba ya umaskini, mikataba juu ya Rei, mikataba juu ya Keri, na vunja vunja mikataba juu ya Ivon, na pasua mikataba yote juu ya watu hao, na fyeka matambiko ya ukoo, na yavunja vipande vipande mikataba juu ya Mamkaleb, na fyeka mikataba juu ya Carol, mikataba juu ya Mina, mikataba juu ya Theoista, mikataba juu ya Lisa na vunja vunja mikataba juu ya Sisi na pasua vipande vipande kila mikataba juu ya Jaberi iliyofanyika na wazee wa kitambo, iliyofanyika na watu walio na mwili, iliyofanyika na watu wasio na mwili, kwa damu na kondoo. Ewe bahari unaleta mikataba na kufyeka mikataba iliyofanywa kwenye anga na kufyeka mikataba iliyofanywa na Ibilisi na kuvunja vipande vipande, maana sisi ndio chumvi ya ulimwengu, maana sisi ndio nuru ya ulimwengu kwa damu na kondoo. Sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa nuru. Lile giza la mikataba ya kuzimu na fyeka na haribu, ponda vipande vipande, pasuka pasuka, vunja vunja, haribu kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuvunje sasa kafara zao, nataka tufyeke kafara zao, kafara zote za magonjwa, kafara iliyotolewa na wachawi, kafara iliyotolewa na babu ukoo, kafara iliyotolewa na rafiki mchawi, kafara iliyotolewa na waganga, iliyotolewa na madevil worship, kafara za kuibiwa nyota, kafara za madhabahu. Unasema kafara zote zilizotolewa kwenye madhabahu zao nazivunja, na achia moto, naziteketeza kwa damu na kondoo, nazigeuza zinakuwa kama mavumbi, nazigeuza zinakuwa kama kinyesi, navunja na haribu kwa damu na kondoo. Anza kufyeka sasa kila kafara iliyotolewa, achia moto. Sema na achia moto, ama unasema nageuka na kuwa miale ya moto, naziteketeza kila kafara zao, nazivunja, naziharibu, naziponda, nazisagasaga, nazivunja kafara za waganga aliyenitangulia ili kunitolea kafara, nafyeka kwa damu na kondoo. Kafara za damu ya paka navunja, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu ya kafara na ivunjilia mbali. Nasema nyamaza, nyamaza damu inayonena ufukara juu yangu, na inyamazisha damu ya kafara zao, nazifyeka, nazifyeka. Anza kuzifyeka, ponda, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Kwa damu ya Yesu, kuna damu ya kafara inanena mabaya juu yako, iteketeze, inyamazishe, ivunje, ipondeponde, ikanyage kanyage, ikuwe kama vumbi. Kumbuka wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vunja vilima, vitakuwa kama makapi. Imeandikwa, nitatuma malaika wa Mungu awafyeke wakuwe kama makapi. Imeandikwa, wataweka kwenye njia ya utelezi na njia iliyowekwa giza. Unaweka kila kafara kwenye njia iliyojaa giza. Sema na kufyeka na kupasua vipande. Ewe kafara ya madhabahu, vunjika vipande vipande. Kafara iliyotolewa juu ya spiritual spouse na kufyeka ada yao ya uaguzi na ipasua pasua, vunja vunja, haribu, ponda ponda, fyeka kafara zao. Kafara iliyotolewa juu ya madhabahu ya ukoo, vunja. Kafara iliyotolewa na rafiki mchawi, pasua pasua. Kafara iliyotolewa na waganga, pasua pasua. Namuona ila si sasa, namtazama ila si karibu. Nyota imezuka sasa, na nyota ni sisi sasa. Nyota tumezuka, tutaitawala nchi kwa fimbo ya chuma, tutatawala nchi kwa damu na kondoo. Biblia inasema akashuka kwa farasi mweupe, macho yake yalikuwa kama miali ya moto, na kwenye udomo wake kulikuwa na upanga ukatao kuwili, naye aliitawala nchi kwa fimbo ya chuma. Huyo ni Yesu, ameshuka kwa farasi mweupe. Sema nashuka na washukia kwa moto, na washukia kwa moto, nateketeza kafara zote, na vunja vunja vipande vipande, pasuka vipande vipande, maana imeandikwa aliyetoka juu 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 ya yote. Tumetoka juu, tumeishinda ulimwengu kwa damu na kondoo. Na sisi imeandikwa chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Vunja kafara zao, pasua vipande vipande. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa moto, wewe ni mtu wa vita. Imeandikwa Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Anza kufyeka sasa. Imeandikwa yuko ambaye yuko, ambaye ako ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, aliyenizunguka naye amezungukwa. Imeandikwa kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu wa Israeli. Amelaaniwa mtu ule anayeshika na kusongeza mipaka ya ndugu yake. Imeandikwa amelaniwa mtu ule anayempiga ndugu yake kwa siri. Amekupiga kwa siri, fyeka mikataba yao, vunja kafara zao, pasuka vipande vipande. Sema navunja damu inayonena mabaya juu yangu na inyamazisha damu inayonena magonjwa juu yangu na inyamazisha damu iliyotengenezwa juu ya zawadi ya kichawi na ifyeka kwa damu na kondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, tumevunja mikataba, tumewafyeka wachawi, tumewapasua vipande vipande. Sasa kuna vitu vimetolewa kwenye miili yetu, vimetumika kutengeneza mafundo, na Biblia inasema pasipatikane mchawi arogae kwa kupiga mafundo. Kuna uwezekano ulizaliwa, ile siku ulizaliwa, mama yako alipeana kitovu, mama yako alipeana mfuko la uzazi, nyota yako ikaendea pale. Anza sasa, sema chochote ambacho kimetoka kwangu ama chochote ambacho kimenihusu mimi, ambacho kimetumika kutengeneza mafundo ya kichawi, ambacho kimetumika kunifunga mimi.
Ambacho kimetumika kuzuia maisha yangu, ambacho kimetumika kwenda kinyume na maisha yangu, ambacho kimesitisha hatima yangu ya utawala, hatima yangu ya kuolewa, nazikamata kwenye ulimwengu roho, nazigeuza zinakuwa mavumbi katika jina la Yesu Kristo. Aliyetengeneza irizi juu yangu na ifyeka, aliyetengeneza mafundo juu yangu na ipasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Aliyechukua pesa yangu akaenda kuiroga na ifyeka, aliyenipatia pesa kumbe amenifunga, na pasua na fyeka vipande vipande. Anza kupasua mafundo ya kichawi, sema napasua mafundo yote ya kiganga na yaangamiza na yaponda na yasagasaga na yasaga na yavunja na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kufyeka mafundo, chochote ambacho kimetoka kwako kimetumika kukufunga, sema nakishambulia kwa moto, nakishambulia kwa moto, navunja kila mafundo ya kichawi, nafyeka. Anza kuvunja sasa, anza kuziteketeza. Kuna uwezekano wewe ile siku ulipata mtoto kitovu chako kilichukuliwa na paka. Kuna uwezekano wewe ile siku ulipata mtoto damu yako ile ilitumika kama kafara. Anza kufyeka, sema chochote ambacho kimetoka kwangu ambacho kimetumika kunifunga mimi na kivunja na kiharibu, ama chochote ambacho kiliingia kwangu kikatumika kunifunga na kiteketeza na kivunja na kiangamiza na kisagasaga na kigeuza kinakuwa kama mavumbi. Anza kuzifyeka sasa, anza kuzipasua. Biblia inasema vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Aya, kwa damu mwana-kondoo napigana nazo, naziangamiza, naziteketeza kwa damu mwana-kondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu mwana-kondoo. Anza kuzipasua sasa mafundo yote ya kichawi, vunjika vipande vipande, irizi za kiganga, pasuka vipande vipande. Kuna watu wamewekwa kwenye chupa, sema najaa na kuwa mbele ya moto, nateketeza machupa yao, nateketeza kafara zao, nateketeza mafundo yao, nateketeza vifungo zao. Anza kufyeka chochote ambacho kimetumika kukufunga kwenye ulimwengu roho. Anza kuzipasua vipande vipande, anza kuzifyekelea mbali, anza kuzivunja vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tukate vifungo, nataka tukate kila kifungo, kifungo cha akili, kifungo cha nafsi, kifungo cha roho, kifungo cha mwili. Nataka tushambulie kila kifungo. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo na hakuna okoaye wala hakuna aitai. Leo lazima vifungo vikatike, lazima zivunjike vipande vipande. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, vifungo vyote vya nafsi na vikatakata kwa damu ya mwana-kondoo, vifungo vya akili na zivunja vipande vipande, vifungo vya mwili na vifyekelea mbali kwa damu ya mwana-kondoo. Tena unasema imeandikwa, zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Nalegeza kila nira ya magonjwa na kata kata minyororo, minyororo iliyonifunga akili na ishambulia kwa moto, minyororo iliyonifunga nafsi na ishambulia kwa moto, minyororo iliyofunga nafsi yangu, iliyofunga roho yangu, na vivunja na vivunja na zipasua vipande vipande. Pasuka kwa damu mwana, pasuka. Roho ya Bwana juu yetu, tena ametutia mafuta, ametutia mafuta ili tuwatangazie maskini habari njema, vipofu wapate kuona kwao, na wale waliofungiwa wapate kuachilia kwao. Sema na kata kata minyororo ya magonjwa, na kata kata minyororo ya maisha, vifungo vyote vya akili na vivunja na viharibu, vifungo vya nafsi na zipasua pasua, vifungo vya kuzuia fedha ya Mungu na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali. Sema pasuka pasuka pasuka, na kata kata minyororo ya mauti, na kata kata minyororo ya ufukara, na kata kata minyororo ya kuzimu, na katakata minyororo ya magonjwa, na katakata minyororo ya kunishika, na katakata minyororo ya kuzuia hatima yangu, na katakata na vunja vunja na pasua pasua na ifyekelea mbali, vunjika vipande vipande, minyororo iliyotengenezwa nje na ifyekelea mbali, minyororo kwenye mashimo ya uharibifu na ivunja kwa damu ya mwana-kondoo. Biblia inasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mwepesi wa moyo, kwa kuwa nira zangu ni laini na mizigo yangu ni mepesi. Anza kuomba sasa. Kuna nira imefungwa shingoni mwako, sema nazikatakata nira za magonjwa na vunja minyororo iliyonishika kuzimu, na zipasua pasua minyororo yote ya mauti, na ifyeka na ipasua pasua, maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani akavunja laana zote za Torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Unashangaa upate baraka za Ibrahimu, kuna minyororo za akili, anza kuzifyeka na vunja kila minyororo iliyomshika Solomon na zikatakata kwa damu na kondoo, maana sisi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Na kata minyororo yote ya kuzimu iliyomshika Lisa, na katakata Kila minyororo ya magonjwa iliyomshika Idris, na vunja kila minyororo iliyomshika Tina, na pasua kila minyororo iliyomshika Lisa, na vunja vunja kila minyororo iliyomshika mke wangu na familia yake, na pasua na vunja kwa damu mwanakondoo aliyekusudia kuweka minyororo ya mauti juu yangu, na amuru apasuke, na amuru avunjike, na amuru ageuke kwa kama kinyesi, maana imeandikwa, Mungu unavunja hekima ya wenye hekima, unaharibu akili za wenye akili, na fyeka akili zao, na zivunja hekima za wenye hekima, na zipasua pasua minyororo juu ya Dorcas, vunjika vipande vipande, minyororo juu ya Carol, pasuka vipande vipande, minyororo yote iliyotengenezwa juu ya Keri, na zishambulia, na zishambulia, vunjika vipande vipande, anza kukatakata kila minyororo, anza kuzilegeza. Leo tunavua nira tukivaa nira damu ya Yesu. Sema, navua nira ya magonjwa, navua nira ya kuzimu, navua mizigo mizito ya magonjwa, naiteketeza hiyo mizigo mizito na minyororo ya kuzimu, naishambulia kwa moto, naivunja, naipasua vipande vipande. Anza kufika, anza kupasua minyororo yao, anza kufyeka, ukivunja vunja vifungo vya nafsi, kata kata vifungo vya akili ambao ndani yao Mungu ulimwengu huu amepofusha fikira zao ili wasipate kuamini. Sema, sio mimi, akili yangu ijapofushwa na katakata minyororo ya akili, mwili wangu hujapofushwa na katakata minyororo ya mwili, roho yangu ijafungwa na katakata minyororo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka kila minyororo, minyororo ya familia, minyororo inayoleta pattern za familia, anza kuvunja. Wewe sio kama wao, wewe umeitwa kwa wakati wako, wewe sio kama wao, wewe ni mtu kwenye wakati wake, wewe sio kama wao, wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana. Anza kufyeka, anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Minyororo ya madhehebu vunjika vipande vipande, minyororo ya kushikwa kwenye makanisa, kumbe kanisa la kichawi, anza kufyeka minyororo yote iliyokufunga nabii uongo, anza kuvunja, haribu, ponda vipande vipande minyororo iliyokushika kwa sababu ulikuwa kwenye relationship kitambo, anza kuzifyeka minyororo uliyopata kwenye mahusiano, anza kuzivunja vunja minyororo ya kuzimu, anza kuzipasua pasua minyororo ya spiritual spouse, anza kuzifyeka, vunja kila minyororo, pasua vipande vipande. Ilikuwa wakati wa usiku wa manane, Paulo na Sila walipokuwa naomba, misingi ya hekalu, misingi ya gereza ikatetemeka. Biblia inasema milango ikafunguka na zile minyororo, zile pingu zikalegea. Anza kutetemesha misingi yote, milango lazima zifunguke na zile pingu lazima zilegee, zile nira lazima zikatike vipande vipande. Kamba za magonjwa, kata kamba za magonjwa, kata kamba za ufukara, kata kamba za umaskini, aibu haitakupata wewe in Jesus name. Na uwezo wa Yesu aliye hai, anza kufyeka sasa, endelea kuvunja. Nataka tupasue kila roho iliyo ndani na iliyo nje. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia ili ashindane naye. Kuna kitu kimekaa nje yako kinazuia maisha yako, na kuna kitu kimeingia ndani yako kinazuia maisha yako. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ambayo inatoka kuzimu iliyo nje na iliyo ndani, na ishambulia kwa moto, na ivunja, na ipasua vipande vipande. Aliyekuja kwa jina langu na ametoka kuzimu, na mvunja na mfyeka, pasuka vipande vipande. Biblia inasema huko nje kuna umbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna waabudu sanamu na waongo. Anza kushambulia kila roho iliyotegewa nje, vunjika vipande vipande, na roho iliyoingia ndani pasuka, vunjika. Anza kupiga wa ndani na upige wa nje. Vunja vipande vipande. Kuna mtu anazuia maisha yako ile wa nje, kuna mtu anazuia majibu yako ile wa nje, kama vile shetani alivyozuia majibu ya Danieli, alimzuia kwenye anga. Kuna vitu vinazuia nyota yako, vinazuia maisha yako ila kwenye anga. Anza kuzifyeka, anza kuzipasua pasua. Kuna mtu amekutengenezea kamdoli, kuna mtu ametengeneza sanamu juu yako, kuna mtu ametengeneza kakitu juu yako. Anza kufyeka, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila roho iliyoingia ndani inanisumbua maisha yangu naifyeka. Kila roho iliyo nje inasumbua maisha yangu naiponda ponda, na iamuru kuanzia leo itoweke katika jina la Yesu, ipotee, nafasi yake isionekane kwenye maisha yangu, ivunjike vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja wa nje, anza kuvunja wa ndani, pasuka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa tusikose kujua ila zao, imeandikwa tuvae silaha za Bwana za vita ili tupigane siku ovu. Tunavaa silaha za Bwana za vita, tunaikamata anga, tunaikamata nchi. Imeandikwa Jehova, tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hata hivyo hawatatukaribia. Chochote kilichoandaliwa nje yangu, chochote kilichoandaliwa nje ya mke wangu na familia yake, na kishambulia kwa moto na kivunja vipande vipande. Chochote ambacho Kimeandaliwa juu ya Lydia, chochote ambacho kimeandaliwa juu ya Yvonne, chochote ambacho kimeandaliwa kilicho ndani na kilicho nje juu ya watu hao, na kifyekelea mbali na kivunja vipande vipande. Maana imeandikwa, nimemwona watumishi wamepanda farasi na watawala wanatembea, na washusha waliopanda farasi yetu ya mafanikio, na washusha wote waliochukua nafasi yetu, na wapasua vipande vipande vyote vilivyotengenezwa. Kila roho inayotoka nje, roho za watu walio hai na roho za watu waliokufa, na zivunja na ziponda ponda. Aliyechukua jina langu akachukua nafasi yangu na kushusha pande za mwisho za kuzimu. Aliyekaa akakuja kwa jina la watu lakini ametoka kuzimu, na fyeka. Maana imeandikwa huko nje, imeandikwa patakuja manabii uongo na makristo uongo, wala tusiwasadiki. Watatenda mishara mingi na watakuwa na maajabu mingi. Yoyote aliyekuja kwa jina langu na ametumwa kuzimu akachukua nafasi yangu na kufyeka malaika wa giza na kudondosha dondosha. Imeandikwa, imeandikwa, na wakamshinda kwa damu mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Imeandikwa, palitokea wokovu, nguvu na utukufu za Kristo na mamlaka wa Kristo wake. Maana yule mshtaki wa maisha yetu, mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini, anaishtaki ndugu zetu usiku na mchana, na wafyeka aliyekuja kutega maisha yangu nje na kupasua vipande vipande. Kila roho iliyoingia ndani vunjika vipande vipande, kama vile ule dada aliyetokwa na damu miaka 18 alikuwa amefungwa na pepo dhaifu. Na fungua na achia moto, na fungua maisha toa, na fungua majoka walioingia ndani wakageuka kwa ufukara, mapepo yaliyoingia ndani, mizimu, majini, makata, majini nari, na zivunja vipande vipande. Achia maisha yao, achia kwa damu mwanakondoo, watu wanaoishi ndani ya watu, na kufyeka kila roho itokaye kuzimu, pasuka vipande vipande, iliyokuja ili tese maisha yetu, na kufyeka na kupasua na kuvunja vipande vipande in Jesus name. Umedondoka, umeangusha, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Imeandikwa, walimlia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawasikia na shida zao, akavunja malango ya shaba, akapasua mapigo ya chuma. Nami nafyeka malango ya shaba ya magonjwa na yapasua vipande vipande, malango iliyotegewa nje ya kuzimu na yafyeka, pasuka vipande vipande. Laana zote za ukoo nazivunja, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlani ambaye Mungu amembariki. Imeandikwa, kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi haitonipata mimi. Navunja laana zote za magonjwa zisizo na msingi, na pasua laana zote kwa damu na kondoo, maana imeandikwa mabaya hayatupata sisi, wala tauni haitokaribia imani mwetu. Imeandikwa Mungu atatulinda na mitego ya mwindaji na ile tauni inayoharibu aliyetutegea sisi, na muhuru anase kwenye mitego wake, maana imeandikwa auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Vunjika vipande vipande, kila roho iliyotegwa nje, pasuka, vunjika, kila pando ambalo Baba hujalipanda juu ya maisha yetu na linyofoa, kila pando ndani ya watu hawa ambao hujakusudia juu yetu na likatakata kwenye mizizi, mapando ya magonjwa, mapando ya ufukara, mapando ya kuzuia huduma, mapando ya kuzuia magari, mapando ya kuzuia kazi, na yakatakata na yavunja vunja na yaharibu kwa damu na kondoo na yateketeza. Imeandikwa, wala sina ghadhabu, nikipatana na miba na michongoma nitaikanyaga na kuteketeza, na vunja miiba ya magonjwa na ipasua pasua, all thorns of darkness vunjika vipande vipande, all briars of darkness naziteketeza kwa damu mwanakondoo, maana imeandikwa, amebarikiwa mtu ule anayemwomba Mungu wa Yakobo na kumfanya kuwa msaada wake. Sisi tumekuita jina lako kwa damu mwanakondoo. Imeandikwa, utatuokoa kwa ajili yako mwenyewe. Imeandikwa, hautashindana na mwanadamu. Imeandikwa, ile dhambi ya kuasi ni sawa na uaguzi. Wameasi juu yako, na tena Baba ni waaguzi, ni wachawi, na tena wameasi. Tunawashambulia wote waliokuja wachawi na wamekuasi jina lako, tunawafyeka. Wanaokuja kufunga maisha yetu tunawapasua pasua. Yule dada mchawi na mwamuru avunjike vipande vipande, yule mama mchawi na mwamuru apasuke vipande vipande, yule mzee anaumiza watu na kuamuru pasuka pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kufyeka, endelea kuvunja vunja maanti wote wachawi na wakusanya na wafunga, binamu wote wachawi na wakusanya na wafunga, maana saa ipo na saa yaja ambao wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje vunje kazi za ibilisi na vunja pepo aliyotegwa nje na kupasua vipande vipande pepo aliyotegwa ndani na kufyeka kwa damu Mwanakondoo, pasuka vipande vipande, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo ya Mungu, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Na teka nyara fikra za kiganga na zipasua pasua, na teka nyara kila roho iliyo nje na ivunja na ivunja, na teka nyara kila roho iliyo ndani, pasuka vipande vipande, vunjika vunjika, pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Nataka tuvunje ndoa za kishetani, ndoa zote za giza tupasue vipande vipande. In Jesus name, tupasue kila ndoa za giza, tuzifyekelee mbali, maana Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja kama hawajaelewana. Wewe hujaelewana kufungishwa ndoa, mbona amekufungisha ndoa? Tunataka kumfyeka na ndoa yake na mikataba yake. Ukisema ndoa ya giza, kumbuka kuna mikataba imefanyika, kuna pete za uchumba. Nataka tufyeke, nataka tupasue pasue, nataka tuvunje. Kuna watu wamefungishwa ndoa na wanyama, kuna watu wamefungishwa ndoa na watu waliokufa, kuna watu wamefungishwa ndoa na vibabu, kuna watu wamefungishwa ndoa na wachawi, kuna watu wamefungishwa ndoa na wasanii wa giza, kuna watu wamefungishwa ndoa, nyota zao zinatumika kwenye bunge, nyota zao zinatumika kuzimu, nyota zao zinatumika kwenye shamba, nyota zao zinatumika. Nataka tufyeke, tuvunje kila ndoa ya giza. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, navaa mamlaka, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navunja kila ndoa ya giza, navunja kila ndoa ya kishetani. Kumbuka kusema kila, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, na kila ulimi ambayo itainuka kukuhukumu wewe utaihukumu kesa. Na hiyo ndiyo haki ya wana wa Mungu. Anza kufyeka kila ndoa, unasema kila pete, unasema kila madhabahu, unasema kila matambiko, unasema kila wachawi waliokuja kunifungisha ndoa na wafyeka, pasuka vipande vipande, mikataba ya kufungishwa ndoa na ifyeka. Anza kuvunja, haribu, ponda vipande vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja ndoa za kishetani kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kumbuka ni kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Imeandikwa, Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wako kulia mpaka wakati nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Adui wako chini ya miguu yetu. Leo tunawafadhaisha, tunawafadhaisha, tunavunja ndoa zao, tunapasua ndoa zao, tunafyeka mikataba yao, tunavunja na pete zao, tunawashambulia kwa damu ya mwanakondoo. All spiritual spouse, vunja vunja, pasua. Hata kama ameacha kukusumbua, ili mradi amefungisha wengine ndoa, unamfyeka, unampasua pasua. Ukimwacha wewe ataumiza watoto wako. Kuna vitu usipovunja lazima zitanasa kwenye generation yako. Anza kufyeka ndoa zote za kishetani, pasua vipande vipande, vunja vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Imeandikwa kwenye bonde la uvuli la mauti tutapita na hakuna kitakachodhuru. Imeandikwa kwa jina lako tutafukuza pepo wachafu. Imeandikwa kwa jina lako tutanena kwa lugha mpya. Imeandikwa kwa jina lako tutashika mikia ya nyoka, tutaekelea mikono juu ya wagonjwa na watapata kupona. Navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, navaa mamlaka, navunja kila ndoa ya giza iliyofanyika juu ya mke wangu na familia yake, napasua ndoa yote ya kuzuia biashara, vunja vipande vipande, na pete zao na zisagasaga kwa damu na kondoo, wasimamizi wao na wavunja kila ndoa iliyofanyika juu ya watu hao, kila ndoa ya giza ya kuzimu na haribu na ponda na fyeka fyeka kwa damu na kondoo, maana imeandikwa tusijaribu kila roho. Na vunja yule babu aliyekuja kufungisha mtu ndoa, pasuka, achia. Yule nyanya aliyekuja kufungisha ndoa, pasuka vipande vipande. Roho ya watu waliokufa iliyokuja kuiba nyota zao na kufyekelea mbali na kuvunja kila ndoa ya giza iliyokuja kuiba nyota ya Idris, kila ndoa na wakuu wa anga, wakuu wa bahari, wakuu wa nchi waliokuja kufungisha ndoa, na saga saga na mikataba yao, na vunja vunja na pete zao, na haribu na matambiko yao, na vunja na agreement zao, na pasua na kafara zao, na zifyekelea mbali, zawadi zao na zivunja vunja, wasimamizi wa madhabahu na wafyeka, wasimamizi wa ndoa, vunjika vipande vipande, pasuka. Umekuja kumchelewesha na kufyeka, umekuja kuzuia hatima yake, pasuka vipande vipande, umekuja kutumia nyota yake na kufyeka kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu, na vunja kila ndoa ya giza na pasua, aendelea kuvunja kila ndoa ya kuzimu, pasuka vipande vipande, ndoa ya kichawi, pasuka vipande vipande. Kuna watu ndoa zao ni za magonjwa tu, kuna watu ndoa zao ni za kuibiwa nyota, kuna watu ndoa zao ni za kufungwa. Vunja ndoa za giza, vunja.
Pasua pasua, fyeka fyeka, haribu haribu ndoa za giza, vunja vunja, ponda kwa damu na kondoo in Jesus name. Maana wewe ni hekalu la Bwana, mwili wako ni hekalu la Bwana. Mbona unafungisha ndoa? Haujakubali kutembea nao, unawafyeka, unatoka kwenye hema yao. Sema, natoka kwenye kamba za magonjwa, natoka kwenye vifungo vyao, natoka kwenye mikono ya simba, natoka natoka, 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 natoka kwenye ndoa zao. Nakataa, nakataa kufungishwa ndoa, nakataa kutumika kwenye ndoa za giza, nakataa uzazi wangu kutumika kwenye kamba za magonjwa, nakataa uzazi wangu kutumika kuzalisha vitu kuzimu, nakataa, navunja watoto wote wa kichawi na waangamiza watoto waliozaliwa kutokana na uzazi wangu wa kuzimu, na wafyeka, na haribu kila roho iliyotoka kwangu kupitia ndoa, navunja, na haribu, na ponda vipande vipande. Anza kusaga hao watoto, anza kuwaponda ponda. Biblia inasema watakuwa kama sakafu la kusagia ngano, waharibu waponde, watakuwa kama sakafu la kusagia chuma, wafyekele mbali, wavunje, wasagesage, wapasue pasue. Laiti ungejua likupasalo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Unaanza kuomba sasa, unasema katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja kunifungisha ndoa na mfyeka, na pete zao nazivunja, navunja kila ndoa zao, navunja mikataba yao, navunja watoto wa giza na wapasua vipande vipande, pasuka pasuka, vunjika vunjika kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kuvunja. Amekufungisha ndoa, achukue kibali yako. Endelea kumfyekelea mbali, endelea kumvunjilia mbali, pasuka vipande vipande, vunja ndoa zote iliyokuja kunifungisha mimi, ndoa zote za giza zilizofanyika, maana imeandikwa ni haki yetu kulipiziwa kisasi kwa wale watutesao. Biblia inasema nenda ukalipize kisasi juu ya Israeli kwa ajili ya Amaleki, na fyeka, vunja vipande. Aliyekuja kutufungisha ndoa, aliyekuja kufungisha mke wangu ndoa, kama aliacha na ili mradi alijaribu tu, maana imeandikwa hakuna awezaye kumnyoshea mkono masio Bwana. Ameninyoshea mkono ili kunifungisha ndoa, na mfyeka, na vunja ndoa zote za familia za magonjwa, na pasua ndoa zote za kuzimu, na fyeka aliyekuja kuzuia kizazi changu, na kufyeka aliyekuja kuzuia ndoa yangu, pasuka vipande vipande, aliyekuja kuzuia huduma yangu, pasuka, aliyekuja kuzuia baraka yangu, na fyeka, vunja malaika wote wa giza na washambulia. Ingekuwa ni adui basi ningevumilia, lakini wewe ndugu wa karibu tulioshiriki pamoja nao, kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za kuzimu na kushusha. Ewe mtu wa ukoo uliyekuja kutumia nyota yangu na kushusha, ewe mtu wa ukoo uliyekuja kusumbua mke wangu na familia yake na kushusha pande za mwisho za kuzimu, uliyekuja kufungisha ndoa watu wao na kushusha, aliyekuja kuzuia maisha ya Jaber na kushusha, aliyekuja kumzuia Mamkale na kushusha, aliyekuja kumzuia Emi na kushusha, aliyekuja kumshika Roxy na kufyekelea mbali, na pete zako za uchumba na zawadi zako za uchumba, pasuka vipande vipande. Anayetumia nyota yake achia leo, achia nyota yake, achia kwa damu mwanakondoo. Nataka tuanze kudai sasa, nataka kuanza kupasua matumbo ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Unaomba sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu mwanakondoo. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana yatatoa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyechukua nyota yangu nairudisha leo. Leo nataka nyota yangu naiendea, akili yangu njoo, nyota yangu njoo, maisha yangu njoo. Anza kuita maisha yako, anza kumwambia achia kwa damu ya mwanakondoo. Amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Biblia inasema ile miaka yako iliyoliwa na nzige lazima itarudi, ile miaka iliyoliwa na tunutu. Maana Mungu, God is God of restoration, maana Mungu ni Mungu wa marejesho. Anza sasa kudai maisha yako, sema nataka maisha yangu, nataka hatima yangu, nataka nyota yangu, nataka uzazi wangu, nataka akili yangu. Leo nataka uliyeshika akili yangu, vunjika vipande vipande, uliyeshika nyota yangu pasuka vipande, anza kumfyekelea mbali, anza kumharibu, anza kuvunja vunja, anza kupasua pasua, anza kumfyeka, ponda ponda, ukimwambia achia maisha yangu, achia uzazi wangu, achia generation yangu, achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia kwa damu mwanakondoo. Anza kutoboa matumbo yake, anza kufyeka fyeka kwa damu mwanakondoo. Biblia inasema ana uchungu wa uovu, ametunga mimba ya udanganyifu, amechimba shimo, amelichimba chini sana, atanasa katika handaki alilochimba, atanasa katika shimo alilochimba. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu mwanakondoo. Yoyote awaye ambaye anashikilia nyota yangu na kufyeka, yoyote awaye anayezuia utajiri wangu na kupasua, yoyote anayeshika nyota yangu ya maisha na kuvunja vipande vipande, anayeshika uzazi wangu na kufyeka, anayeshika utajiri wangu, pasuka vipande vipande, maana imeandikwa Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaomba kwa bidii, maana anampenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Kuna mali inayodumu imeshikiliwa kuzimu. Sema achia mali, umemeza mali, unakutapisha na kufyekelea mbali na kuvunja vipande vipande. Yona akamlilia Bwana katika shida yake, Bwana akamsikia na sauti yake akamtoa kwenye tumbo la kuzimu. Na sisi naamuru kuanzia leo, ile mali iliyomezwa leo anatapika mali. Sema tapika nyota, tapika maisha yangu na kuvunja, tapika, tapika vipande vipande, tapika akili yangu, umemeza mali na kufyekelea mbali. Nataka nyota yangu, nataka maisha yangu, nataka kazi yangu, nataka hatima yangu, nataka hatua yangu, nataka kwa damu na kondoo. Maana Mungu anaimarisha hatua zetu, maana Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Lakini kuna uwezekano kuna mtu anakuzuia na hatima yako imeamuriwa. Anza kumfyeka anayezuia, pasua vipande vipande, vunja, mwambie achia nyota yangu, achia, achia kwa damu mwanakondoo. Prosperity njoo, njoo, utajiri njoo, maisha mazuri njoo, afya njema njoo, maana imeandikwa nitamrudishia na afya yake, nitamponya na majeraha yake, maana aliitwa mtu aliachwa. Ile tauni iliyompiga mezi haitokupata wewe, ile umaskini wa ukoo haitakupata wewe. Anza kumwambia achia mali yangu, achia utajiri wangu, achia, toka kwenye anga yangu, toka kwenye maisha yangu na kufyekelea mbali, maana imeandikwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunampinga kwa imani, tunampinga kwa imani. Sema na kuvunja, fyeka waganga waliokuja kuzuia hatima yangu, pasuka, achia hatima yangu kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Biblia inasema alikulilia Bwana katika shida yake, Bwana ukamsikia na ukamsikia na ukamwokoa, ukavunja malango ya chuma, ukavunja mapigo ya shaba. Imeandikwa, Jehova umetupatia pembe za chuma, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Imeandikwa, umetupatia kwato za shaba, tutavunja mataifa mengi. Leo napasua mataifa ya kuiba nyota na yapasua pasua, kuzimu ya chini vunjika, achia nyota zangu, achia nyota za mke wangu na familia yake, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha, narudisha kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, malaika wa Mungu hufanya matua kuwalinda wale wanaokuabudu, na watuma malaika, na watuma malaika walete nyota yangu, na watuma malaika walete nyota za watu, na watuma malaika alete akili za watu, na watuma malaika walete, maana imeandikwa, umetupatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Na chukua mali iliyofichwa mahali pasiri. Leo tunadai hatima yetu, tunadai nyota yetu, tunadai akili yetu, tunadai kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyezuia pasuka, maana imeandikwa, for the secret power of lawlessness is already at work, but kwa damu ya mwana-kondoo yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondoa. Na waondoa, na waondoa wanaozuia nyota yetu kuja na kuondoa, anayezuia ulimwengu wetu na kuondoa, aliyezama kwenye ulimwengu wetu wa roho anazuia baraka zangu na kufyeka, pasuka vipande vipande, kama vile malaika Mikaeli alivyoshindana na mkuu wa giza, nami namtuma malaika ashindane na wakuu wa giza, ashindane na wafalme, awaponde, awafyeke kwa damu ya mwana-kondoo. Majibu ya maisha yetu yaanze kuonekana, nyota yetu ianze kuonekana. Na fyeka kamba za magonjwa, pasuka kamba za kuzimu, vunjika vipande vipande, pasuka, achia, achia, achia mali yetu, achia mikono yetu, achia kazi yetu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tufute kila alama, tufute kila alama za magonjwa, tufute kila alama. Kuna watu wamewekewa alama kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wamewekewa chapa na alama za magonjwa, kuna watu wamewekewa chapa na mihuri za kuzimu, kuna watu kwenye uko na alama, ulilala usiku ukaamka, wamekuchuna chuna kwenye mgongo, ulilala usiku wapata uko na maalama kwenye mwili, unashangaa alama zimetoka wapi? Kumbe ni alama za kumilikiwa. Yule aliyekumiliki anaona ni bora akuweke alama ili asije mtu mwingine akampokonya mke wake ama akampokonya mke wake. Umefungishwa ndoa na umewekewa alama. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwana-kondoo, mtu yote asinitaabishe. Nafuta kila alama na chapa za kuzimu, nazifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuzifuta alama za magonjwa, alama za ufukara iliyowekwa juu yangu ama iliyowekwa juu ya mke wangu, nazifuta, nazifuta alama zote za kuzimu, nazishambulia kwa moto, alama za kuibiwa nyota, alama za ufukara, alama za magonjwa, alama za kushindwa, alama za kunaswa kwenye shida, alama za kunaswa na wakuu, na wafyeka, na wafyeka, nafuta kila Kila alama kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta alama zao, anza kufyeka alama zao, futa chapa na mihuri za kuzimu, futa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kufuta, endelea kufuta kwa damu ya mwanakondoo, endelea kufuta in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Katika futa kila alama, alama za magonjwa futa, alama za kuzimu futa, futa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila alama inayotoka kuzimu, kila alama tuliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, ama alama zote tuliyowekewa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, alama za kuibiwa nyota, alama za ufukara, alama za magonjwa, alama za kufungishwa ndoa za giza, alama za mauti, nazishambulia kwa moto, nazifuta alama zote za familia, alama zote zinazoleta pattern za ukoo, nazivunja, naziharibu, naziponda ponda, maana imeandikwa mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asitaabishe. Nafuta kila alama za kuzimu, na pasua, na pasua, na vunja, na haribu, na ponda ponda alama zote za kuzimu, nazishambulia kwa moto, nazifyekelea mbali, nazivunja vipande vipande. Anza kufuta alama zote, alama waliotengeneza juu yetu, alama iliyotengenezwa nje, alama iliyotengenezwa ndani, nazifuta mihuri yao na ishambulia kwa moto, nafuta vipande vipande, maana imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutiaye nguvu. Imeandikwa sisi tu wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, na sisi ni miungu, na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Tunavaa mamlaka kwa damu na kondoo, nafuta kila alama ya magonjwa, na pasua pasua, na vunja na haribu, na ponda vipande vipande, maana imeandikwa haki yako haitakawia, wokovu wako hautachelewa. Imeandikwa yule ajaye hatakawia wala hatachelewa. Nafuta, nafuta alama zao, nafuta alama za magonjwa, alama za kumilikiwa na waganga, alama za kumilikiwa na magonjwa. Nafuta kila roho inaleta alama ya magonjwa yetu, na iponda ponda kwa damu na kondoo, na wakamata wachawi wote wa ukoo, na wafyeka, na wakamata waganga wa familia, na wafyeka wachawi wote wanaosumbua mke wangu na familia yake, na wafyeka, nafuta alama zao, alama zote za wachawi katika familia ya kina Emi, alama zote za waganga na wachawi na mizimu katika familia za kina Wanjiku, katika familia ya kina Karo, za kina Helen, za kina Tina, nafyeka alama zao, nikiwaponda, nikiwaangusha, nikiwapasua pasua, nikiwafyeka kwa damu na kondoo. Wameleta mapoza juu ya maisha yangu, nafyeka ukuta yao. Wameleta mapoza juu ya maisha yangu, na pasua pasua, kama vile Elisha alivyochukua chombo kipya akakitia chumvi, na sisi kwa njia ya imani tunachukua chombo kipya chenye chumvi tunakitia kwenye maisha yetu. Hakuna mapoza juu ya maisha yetu, tunakitia kwenye maisha, kwenye anga yetu, hakuna magonjwa juu ya anga yetu. Navunja na haribu, na pasua vipande vipande, alama za kuzimu pasuka vipande vipande, alama za kuzuia nyota vunjika vipande vipande, alama za kuzuia maombi fyeka kwa damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tumfyeke sasa anayezuia majibu yetu, ama yote anayekusudia kuzuia maombi yetu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinazuia. Kumbuka maombi yetu ni kama harufu inaenda, ni kama harufu nzuri inaenda kwa Mungu. Kuna yule anayezuia, ama kuna yule anayumbisha yumbisha maombi yetu. Kuna yule sasa anazuia. Wachawi wanazuia maombi yetu, waganga wanazuia maombi yetu, wanayazuia kwenye ulimwengu wa roho. Sema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi kwenye maombi yangu, navunja anayezuia maombi yangu, napasua anayezuia majibu ya maombi yangu, na kufyeka na kupasua vipande vipande, vunjika vipande vipande. In Jesus, anza kumfyeka, anza kumpondaponda anayezuia maombi yako, anayezuia majibu yako. Unasema yoyote awaye anayezuia maombi yangu ama anayepanga kuzuia majibu yangu, na kushambulia na kuvunja na kuharibu na kupondaponda lile giza ambalo limewekwa juu yangu, na lidondosha lile giza la magonjwa, na lidondosha lile giza la kuzuia majibu ya maombi yangu, na kufyeka malaika wa giza na wadondosha malaika wa kuzimu, na wafyeka fyeka na waponda ponda. Imeandikwa, nikamwona malaika wa mbinguni ameshika minyororo, amemfunga yule shetani kwa muda wa miaka 1000. Nami nawafunga wote wanaozuia maombi yangu, nawafunga wanazuia maombi ya mke wangu, wanazuia majibu ya familia yake, wanazuia maombi ya watu.